Hivyo niendelee kuwasisitiza na kuwaomba kwa heshima na unyenyekevu mkubwa viongozi wa chama ngazi ya mkoa, wilaya, jumuiya zote, kata, matawi pamoja na mashina, chama chetu hiki cha Mapinduzi tuendelee kutenda kazi ya chama kwa uaminifu, kwa uzalendo na uadilifu wa hali ya juu. Chama hiki kimebeba matumaini ya Watanzania walio wengi. Watanzania wakiangalia CCM wanaona hatima bora ya kesho yao. Taifa hili lilikotoka wazee wetu mnajua, lilipo vijana mnajua, na linapokwenda kizazi kijacho kinafahamu. Wakati wa Mwalimu Nyerere hatukuwa na maendeleo tuliyokuwa nayo leo. Wakati wa Mzee Mwinyi hatukuwa na maendeleo tuliyokuwa nayo leo. Wakati wa Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, Mzee Magufuli, mpaka leo Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaona hatua kubwa imepigwa ya maendeleo. Hii ni kazi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo akisimama mtu awaye yeyote akakibeza chama chenu, msikubali. Wakumbusheni historia, Tanzania imetoka wapi, imepitia nini mpaka leo tuko hapa. Hatukuwa na reli ya kisasa, hatukuwa na mradi mkubwa wa umeme, hakuwa na shule na watoto wetu walikuwa wanakaa chini, hata madawati baadhi ya maeneo yalikuwa ni changamoto. Huduma za afya zilikuwa haziridhishi, lakini awamu kwa awamu kila kiongozi ametimiza wajibu wake. Awamu ya kwanza imeweka msingi, awamu ya pili imeanza kunyanyua kuta, awamu ya tatu ikaanza kupaua, awamu ya nne ikanunua furniture, awamu ya tano ikafanya makarabati, awamu ya sita inaendelea kupaka rangi na kujenga majengo mapya ya nyumba yetu ambayo iko ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Asikwambie mtu kwamba chama hiki hakijafanya kitu, msikubali. Wakuisemea CCM ni wewe na mimi na Watanzania wanajua. Viongozi wa chama, hatuna sababu ya kuogopa, hatuna sababu ya kuwa na taharuki. Wenzetu wanatumia kila mbinu, wanatafuta dola, wameshindwa kwenye sanduku la kura, wanataka kuleta uchochezi wa vurugu. Tusikubali. Tulinde nchi hii. Amani ikitoweka, tunaoumia ni wengi. Kila mmoja ana wajibu wa